Mliopo hapa na wanaonisikiliza, Benjamin Mkapa baada ya mechi kuisha, tafuta mkwaju wa aina hii nichape nao.
Jumamosi sio mbali Godi. Huu hapa.
Tukifungwa na wale mabwana, si tukashindwa kufuzu, mkwaju huu mimi nimekukabidhi, utawapa na wenzako waandishi wa habari, Godi Yanga, mnapotoka tu pale mpirani, mpira umeisha, Yanga kashindwa kuingia hatua ya makundi, mtandike viboko. Adu sisi kikwazo sikilikuwa kinajulikana, kila mshabiki si alikuwa anasema jamani, mwalimu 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 mwalimu.
Godi. Godi, Godi. Godi, Jumamosi sio mbali.
Na mkwaju si nimekukabidhi.
Umenikabidhi naenda nayo hii hapa.
Timu ile mbovu Mavala, labda wewe hujaiona au wewe umeangalia mpira kwenye TV.
Jumamosi. Huwa
Ngoja kwanza, wewe mpira umeangalia, umeangalia kibanda umiza.
Kibanda umiza.
Hilo tatizo.
Lakini
Mimi nimekaa pale uwanjani dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, timu yao kamkumbe kamkumbe tu, yani nafasi kutengeneza shida. Sisi tumetengeneza nafasi nyingi, ujue tumetengeneza nafasi nyingi za magoli kuliko wao. Mimi nimekukabidhi ni mkwaju usio kwa bahati mbaya. Mimi sijawahi kutupa maneno yangu. Nimewahi kutupa maneno yangu? Sijawahi kutupa neno mimi likaenda bure. Siwekagi ahadi mimi. Yaani kama kuna mshabiki wa Yanga kakaa nyumbani anaogopa kuja uwanjani kisa eti atapata aibu ya kutolewa, sio kwa Yanga dhidi ya Silver Striker. Sio yule mchezaji wa kawaida mno, hana quality ya Azizi, hana quality ya Dumbia, hana quality ya Chicha kama watu wa maana, yule wa kawaida. Yule wa kawaida sana, yani wa kawaida mno. Hivi nyinyi yule Uchizi Vanga mmemwona na kiwango kikubwa? Yule uchizi chizi kweli, mpira hajui.
Aliwafanya vibaya lakini.
Nakwambiaje, si wako kwao.
Au goli.
Unajua nyinyi kitu ambacho hamjakijua, CAF Champions League. CAF Champions League ni mashindano ambayo vilabu vingi vinafanya vizuri wakiwa nyumbani. Fuatilieni, fuatilieni. Yule Orlando kaenda kupigwa chuma tatu pale, sio kwamba Orlando ana timu mbovu. Orlando ana timu nzuri kuliko wale mabwana. Lakini wale jamaa wametumia home advantage vizuri. Hawa Uchizi Vanga wametumia home advantage vibaya. Yaani kitendo cha kumfunga Yanga 1-0, yaani ni bonge moja la boko.
Umekosea.
Sisi ili ututoe wangetupiga hata 4 wale. Wangetupiga 4.
Angapiga nne.
Mimi ningesema kweli hapa sisi kuvuka ngumu. Moja, si Monastiri alitupiga ngapi? US Monastiri unakumbuka? Alikuja hapa tukumshona. Yule Belouizdad alitupiga ngapi kwa? 3-0. Unakumbuka Belouizdad 3-0. Mwarabu, achana na hao watu kamkumbe kamkumbe, hata barabara nchini kwao hakuna. Belouizdad Mwarabu kajiandaa na kila kitu, nchi kila kitu anacho. Tukatupiga 3, tumemleta hapa Benjamin Mkapa kala chuma 4. Finali. Kuna mwamba hapa kaja katupiga chuma 2-1. Tumeenda kwao kajaza uwanja, kawasha mafataki, kafanya kila aina ya fujo. Juma Shabani Soja Bemba mapema tu tunaweka comeback, tunaweka mambo sawa. Hivi Yanga tuweke mipango sawa na Waarabu wote hao. Wale Waarabu wengine tulotoa wale nani klabu Afrikeni. Nakumbuka hapa Benjamin Mkapa sare ya nyau nyau. Tukaenda kwao kule tukaenda kuwapiga kidude 1-0. Si kupindua meza ndo asili yetu, ndo maisha yetu. Yaani mimi nimetoka huko Malawi narudi Bongo. Akili ya kwamba tumetolewa sina. Ila hasira nilizokuwa nazo ni wachezaji wa Yanga namna gani wanaweza wakanirudishia furaha yangu. Na hapa naongea na Kapteni Dickson Job, naongea na Bakari Nondo Mwamnyeto. Jukumu la kurudisha furaha za wana Yanga walioenda mbali kushangilia timu wakarudi bila furaha wanalo wao.
Au goli mwingine nini?
Akili zetu wanazijua.
Goli.
Nisikilize. Akili za mashabiki wa Yanga wanazijua. Kuna hatua si tukitolewa family hapa kweli tumesogea kwenye, na ndio maana hatujawapa majukumu makubwa.
Au tukuletee maji.
Majukumu yao ni kutupeleka group stage, mengine ofa.
Godi, tukuletee maji basi kwanza. Uko vizuri lakini.
Mimi niko sawa sawa, niko sawa sawa, niko sawa sawa, niko sawa sawa, sina shida kabisa.
Uko sasa. Tukuletee maji.
Hapo Yanga mimi nani enjoy tu.
Au kocha Mabedi achore tattoo.
Hey.
Si uliona ile piga tattoo ile?
Kama mpira tatu sasa mimi ninazo. Kwa naweza nikafundisha.
Kumbe za Yanga. Sasa si unge nani hizi? Wenzenu wametumia tattoo kule.
Kwa naweza nikawafundisha. Shekhe, nikwambie Mavala, wakati unataka kuwa na timu bora, uwe na mwalimu bora, lazima uwe na kikosi bora.
Unaweza kufundisha wewe? Uko sawa kabisa.
Simba wameenda kucheza kale ka mchezo na usingizi, si usingizi.
Katika mchezo.
Wameenda, ndio nakwambia wameenda kucheza ka mchezo na usingizi.
Kwa bingwa.
Nyie mnatoka mnaenda kumjaza ule mwalimu wao, si meneja ba, kwamba ni bonge la mwalimu kwenye kimechi kimoja ndani ya wiki, yani kwamba kashafundisha wachezaji washaelewa tayari, timu yao isharudi ipo kwenye nyinyi msiukosee heshima mpira wa miguu. Niko hapa. Niko hapa. Mwenyezi Mungu anipe uhai tu niushuhudie msimu uishe.
Wa 12 ufike.
Nipo hapa.
Angalau wa 12.
Shekhe, timu yao bado sana. Sana. Wewe ondoka nayo tu. Kuna mechi zenye pressure na kuna mechi ambazo hazina pressure. Na kuna mechi ambazo hazina pressure zinakuletea pressure. Kwenye mpira sivyo vitu tunavijua. Silver hawa Silver Swiss Striker hawa ni mechi ambayo haikuwa na pressure. Mnashindwa kutupongeza mashabiki wa Yanga kuwa klabu ya kwanza kwenye michezo ya klabu bingwa Afrika kuwa na mashabiki wengi kwenye kiwanja cha away. Ndio mashabiki wa kwanza. Fuatilieni National Ahli kacheza na Igonoa, wafuatilieni Zamalek, wafuatilieni kila aina ya klabu, Pyramid bingwa mtetezi. Fuatilieni vilabu vyote, hata hawa makolo mnawaona nyie madunduka wamecheza hapo karibu tu Msumbiji, na wao wamecheza Msumbiji. Lakini klabu ambayo imepeleka mashabiki wengi nje ya mipaka ya nchi, yani kiwanja cha away, sisi tuko wengi kuliko hata klabu yoyote iliyowahi kwenda kucheza away kwa mara ya kwanza. Young Africans tulifanya nakumbuka na El Merreikh pale Rwanda, na hii imekuwa ni mara ya pili, japo tunaendaga katika viwanja vingine, lakini kwa ukubwa ile kujaza jukwaa kubwa, amini lenye ukubwa wa VIPB watu karibuni 4,000, ndio mara ya kwanza. Sio National Ahli wala sio klabu yote. Klabu yetu ni klabu kubwa, na nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi wa masuala ya soka, nilitegemea mngeweza kuipongeza Young Africans kuwa na mashabiki bora ambao wanaweza kuisupport timu yao, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uthubutu mashabiki wote wa Yanga ambao tunathubutu kwenda kuishangilia timu yetu away. Uthubutu huu msimu huu tuuendeleze katika michuano ya kimataifa na ligi ya nyumbani. Naamini hili nyinyi waandishi wa habari naongea, mnasafiri, mnaenda kwenye mechi za Simba na mnaenda kwenye mechi za Yanga, hata mechi za ligi kuu Simba hawafikishi magoli 5 kwenda mikoani. Hilo nakupa. Yaani Simba hawafikishagi gari 5 kwenda kwenye mechi hata za ligi za hizi za Mbeya, sijui Bukoba hapo labda Kagera Sugar na nani hawafikishi. Lakini Yanga tuna zaidi ya gari 50 mpaka 60 zinazoenda mikoani. Ikifika swala la nje ya nchi, ile mikoa ya karibu ambayo tunaenda kwenye hiyo nchi husika, na magari kutoka Dar es Salaam huwa ni mengi sana. Kwa hiyo tumetoka safari ya mbali, alhamdulillah tumeenda salama, tumerudi salama. Kongole kubwa kwa mashabiki wa Yanga waliosafiri kwenda nje ya nchi.
Godi.
Godi ndio mimi hapa.
Sawa. Ile picha yako ina trend sana engineer. Na mwenzako Kevo ile.
Picha ya Godi engineer na Kevo. Engineer Hersi.
Engineer Hese.
Ipi hiyo?
Si baada watoto wa bado kuwafanya kitu kibaya. Kuna time niliona, si ile picha ilipigwa muda gani ile? Engineer kama sio mwenyewe vile.
Unajua ukishafungwa mavala vitu haviwezi kuwa sawa, eh? Unajua eh? Lakini kwa sababu mechi imeisha, tuna mechi nyingine ambayo iko mbele yetu na wale mabwana. Mimi wakati narudi kwenye safari ya kutoka Malawi, najua tumefika siku 3 hapa, tumetoka kule siku 3 tunatembea barabarani kulingana na ubovu wa barabara zilizopo Malawi.
Kwanza ulifunga vioo.
Kwa hiyo njiani kila saa inanijia tumefungwaje na wale mabwana. Yaani katika kitu kimenikwaza kwenye maisha yangu ni kufungwa na ile timu dhaifu. Yaani ile timu ni dhaifu, dhaifu, dhaifu kweli kweli.
Ya machizi.
Lakini ndio football. Unajua wakati mwingine unamkuta Liverpool anafungwa na Crystal Palace na Norwich. Kwa mfano Manchester United mmewaona wamemfunga Liverpool, si ndio? Lakini Manchester United kafungwa na katimu katolewa kwenye Carabao Cup. Mpaka leo mimi siamini Manchester United katolewa.